Hiyo innovation ya pale nje wao wamekopi na kupaste. Walikuwa wazungumzia sisi kuzima taa, leo wamezima taa kama Simba, wamekopi na Simba wamezima taa. Kila kitu ambacho walikuwa wanasema sisi ni washamba sisi nini, wametuiga. Maanake Yanga hawezi kuwa jambo kubwa likahiti bila kukopi na kupaste kwa Simba. Yaani sawa na mwanafunzi kilaza ambaye unamuonyesha majibu ya mtihani na kopi mpaka jina lako.
So, nini wajifunze Young Africans kwa Simba?
Kujifunza ni kikubwa. Kwanza wajifunze kufanya vitu bila kuwa na pressure kubwa. Leo show ingekuwa nzuri kama wasingekuwa na pressure. Yaani shida ni pressure wamshinde Simba. Kumbe shinda Simba ameshakuwa matured enough. Miaka 7 kuna hili game. Simba Day ya miaka 17. Unaelewa brother? Kwa wana experience, wana uzoefu. Tayari umeshapita mabonde mengi. Kwa hiyo kuna hizi kazi wao ni wakomavu. Kwa waitaka Yanga wafanye zaidi ya Simba, matokeo yako yamefeli kwa sababu ya pressure. Kitu chochote ukifanya kwa pressure, hata mtihani ukifanya kwa pressure, hata kama unajua majibu unafeli.
Kwa kifupi tuseme kwamba Young Africans wamefeli kwenye tamasha.
Wamefeli pakubwa sana. Wamefeli kwa sababu ukiangalia kwanza tamasha lilikuwa limepoza sana kama unakumbuka. Kuna wakati uwanja mzima ulikaa kimya, hawakujua cha kufanya kwenye stage. Japo walikuwa na ma MC wana experience hype mbalimbali, lakini kuna wakati kama nusu saa nzima imepita hawajui kitu gani kinafuata. Unaelewa? Na kuna wakati mtu anajua perform kama Zuchu ameperform.
Tegemee nini labda kwa msimu ujao wa Young Africans kama
Ameweka makorokoro mengi, anacheza movie sio movie, sinema sio sinema, maigizo sio maigizo, yani kuimba sio kuimba. Yaani unaweka vitu hivi. Ushawahi kuona mwalimu anakwenda kufundisha labda basi anafundisha leo tunajifunza internal medicine 1, au sio? Tunajifunza kuhusiana na masuala ya kisukari. Unaelewa vizuri? Anafundisha kisukari, anafundisha cardiology, anafundisha mavitu kibao. Mwanafunzi ushiki chochote. At the end of the period, baada ya lecture kuisha, ukijiuliza umefundishwa nini? Umepata nini? Hukumbuki. Ndio leo vitu vimekuwa vingi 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 vingi. Ukijiuliza umeanzia wapi, umeishia wapi? Hakuna kitu. Kwa hiyo hicho ndicho ambacho wamefeli Yanga Afrika leo. Kwa walitaka kufanya zaidi ya Simba, matokeo yake wakaharibu. Kumbe wangefanya kwa udogo wao, ingewezekana wangefanya zaidi vizuri zaidi. Umeelewa? Ndio madhara ya kumwangalia mwenzako anafanya nini. Zuchu ni msanii mkubwa Afrika, nani asijua? Lakini leo performance aliyofanya hii ya kawaida. Umeelewa? Huwezi kulinganisha performance ya Mbosso ya juzi, Mbosso hatari, ile ni performance ya World Cup alofanya. Performance simple, imejieleza, ina ujumbe mzuri, dressing code nzuri, appearance nzuri, wamechora plan nzuri na imeisha vizuri. Leo tumetoa sinema hapa.